Ahbabi fillah, ayuha shabab, ayuha shabab, mabarobaro wote, leo tusimameni pamoja, tuhudimieni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kama walivyofanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kina Muadh ibn Jabal, kina Saad ibn Muadh na wenginewe na wenginewe na wenginewe, ni wengi wamefanya kazi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia takrim wa tashrif kuwa pamoja na Alhabibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam hapa duniani, na kesho wataishi pamoja na Alhabibul Mustafa fi jinanin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Mimi na wewe leo, akhi alhabib, tumefanya kazi gani ya kumfurahisha Alhabibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam kesho siku ya Kiyama? Alhabibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam kesho siku ya Kiyama atakuja kutupokea mimi na wewe, atasema ummati, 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 hawa ni katika umma yangu, waleteni kwangu. Kisha mimi na wewe ikiwa hatukufanya mema hapa duniani, tutachukuliwa kwa upande wa kushoto. Ataambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innahu laysa min ummatik innahu amalun ghairu salih, huu si katika umma yako huu, huyu alikuwa hakufanya mema duniani. Akiona makafiri akifanya wakina pombe na yeye akina, akiona makafiri wakivuta drugs na yeye akivuta, akiona makafiri wakitembea na wanawake na yeye akitembea. Huu si katika umma yako, huu ni amalun ghairu salih. Hapo utakuwa umehuzunisha kalbi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tujaribu sana turegee katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kama wewe wamathilisha hii dini ya Kiislamu, jina lako ni Ahmad na Muhammad. Kwa sababu hiyo jichunge sana na kuingia katika makosa, jichunge sana kuingia katika madhambi. Hapo utamfurahisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.